Zaidi ya wananchi 200 wa vitongoji vitatu vya kijiji cha Kiwanga wilayani Rufiji mkoani Pwani wanaodai fidia za kupisha mradi wa umeme wa kilovolt 220 wa Somanga hadi Kinyerezi wamemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kuingilia kati malipo ya ardhi zao wakidai kutolipwa kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Aidha, wameziomba Wizara ya Ardhi na Wizara ya Nishati na Madini kufuatilia mustakabali wao juu ya madai hayo kutokana na kampuni husika katika mradi huo kushindwa kuwalipa kwa wakati. Abdul Aziz Ahmedi kutoka Rufiji mkoani Pwani ametuma taarifa inayosomwa hapa studio.
Wakitoa kilio chao kwa mkuu wa wilaya ya Rufiji Juma Abdalla Njwayo aliyehudhuria mikutano mbalimbali ya vijiji vya kata ya Muhoro wilayani humo, baadhi ya wananchi wanaodai fidia zao wameelezea malalamiko yao kuhusu malipo, huku pia wakidai kuwepo kwa urasimu wa kuunganishiwa umeme katika kijiji cha Kiwango licha ya kufikiwa kwa mradi wa umeme REA na wao kufanya malipo pamoja na maandalizi mengine.
Wakati wanafanya uthamini na kueleza kwamba kuna miti kadhaa, labda kuna miembe, kuna mikorosho, kuna nyumba labda mfano, wao wakishaorodhesha hilo swali, sisi tunauliza umeshaangalia shamba langu lina eka 2 eka 3, lina thamani gani? Lina miembe kadhaa, lina thamani gani? Wanakwambia sisi hatukwambii.
Huu unafika mwaka wa sita mpaka leo iliingia Kilwa Energy katika eneo langu lenye uzito wa ekari 3. Waheshimiwa wale wamepita, wamepima lile eneo, wakatupiga picha wakaondoka nazo, wakarudisha maelezo yao kwamba sasa mnataka mjaze fomu za kupeleka NMB. Tumezipeleka fomu NMB.
Mpaka sasa hivi mimi nalia. Hii mikorosho ambayo iliyokuwepo hapa, ina maana ilikuwepo hii mikorosho, sasa hivi mimi nakula. Nimekwenda kuvunja kule sehemu nyingine, mikorosho nimepanda, labda mwaka huu ndio itaanza kuzaa.
Mkuu wa wilaya pamoja na kupokea kero nyingine ikiwemo za wafugaji, ardhi, huduma ya afya na elimu, anasema
Nikitoka hapa namwita mtu wa TANESCO, kwa maana ya meneja wa TANESCO anayehusika hapa wilayani kwetu Rufiji, ili kwanza anieleze kinashindikana nini na hatua za dhati zichukuliwe watu waweke umeme, kwa sababu na hii habari ya kukaa na wananchi wanalalamika au wanapata shida, hatua zichukuliwe, lazima ifike mwisho.
Uthamini wa mwisho wa mali za wananchi hao unadaiwa kufanywa mwaka 2011 kwa ahadi ya kulipwa baada ya miezi 3. Beatrice Eric, Channel 10.